Hayupo mume wangu.
Mke wangu, tatizo naomba tuongee, tutamaliza.
Basi mimi naondoka zangu.
Mimi naomba nikupe ahadi ya mwisho mke wangu. Naomba nisikilize kwanza.
Niache, sitaki.
Mke wangu.
Niache!
Hebu jaribu kuwa mpole. Mke wangu.
Niache niondoke kwa wazazi wangu. Kwani mbali hapo naondoka zangu Ngorongoro. Nikajua maisha gani nafuata mimi.
Shamira mke wangu. Hebu naomba nisikilize kwanza basi.
Niache, niache, niache.
Naomba nisikilize. Hebu naomba nisikilize. Rudi ndani mke wangu. Shamira.
Niache.
Hebu rudi ndani.
Baki na cha utamu wangu, niache, nimesema niache.
Shamira. Shida nini? Shamira. Shamira. Shamira.
Kwa Kinasi, unaje kama tungeenda kulima kwa ule mzee yule pale Mkonga ufuta?
Jambo zuri na jambo hilo sio baya, kwa sababu huu ndo msimu wenyewe wa kilimo, na endapo utapolima mapema, utapochoma moto mabiwi, inakuwa vizuri, hata inapoisha mvua unakuwa unapanda kwa wakati.
Sawa sawa. Na kweli huu ni msimu wa ufuta nini tena mvua.
Ndio. Ni kweli sema hajaanza, lakini mvua zipo karibuni sasa hivi, muda sio mrefu zitanyesha, sababu miezi ishasogea ujue.
Sababu unajua si unaona wakati wenyewe huu.
Ni kweli wakati ushasogea, ila tuachana nalo hilo. Mwanangu bwana, nimepata habari kwamba unataka umpelekee barua Chautamu. Hivi Chautamu kakupa nini hasa mpaka unataka ukamuoe? Kwa sababu yule mwanamke hakuna sehemu acha hapa Kilimani, vijana, wazee. Alafu usichokijua sasa, maana Chautamu hata mimi nishatembea naye, hata Kaju katembea naye, Kasolo mwanetu tu na yupo nguvuni naye atapata kama akiwa na mavumba.
Eh. Kwani usiende kwa mzee Kinyaka pale? Ana binti yake kama za shule mwaka huu.
Kweli kweli kabisa.
Na binti yake hadi mimi namjua.
Kwa hiyo ndio jambo lenyewe mtaka mniambie mimi.
Ha?
Au?
Ndio jambo lenyewe unaambiwa yule mwanamke jao, yani mwanamke hafai, yani hafai kabisa, yani hafai hata kidogo, kwa sababu mwanamke yule anagawa sana, yani mchawi hela.
Wewe kwa sana uko na wewe. Mpaka unamfuata yule, wewe umelogwa.
Kwa hiyo ndio mada yenu mlokuja nayo hapa au mada gani?
Wewe sasa tunaongea pumba sasa.
Huo pumba mnaongea.
Kivipi?
Chautamu maana mimi nampenda zaidi kuliko nyinyi mnavyoshinda mnavyofikiria. Yaani hata kama kapita nani yule mimi nampenda. Yeye marafiki tu, hata kama dunia mzima yote kaimaliza. Yaani mimi ndo nampenda na nitamuoa.
Au umemnogea baada ya kusikia utamu tena utamu umezidi ndio kaona hapa ni wewe. Yule sio mwanamke wa kuoa, hata mimi sikushauri hata kidogo.
Babu lile jina tu.
Oa.
Lile jina tu.
Sikilizeni jamani.
Au unapiga miguu yote?
Sikilizeni, sikilizeni kwambieni kitu kimoja. Hichi kijiwe mimi nitakiharibu ujue.
Asa asa alipia kwa sababu kuambia ukweli au?
Nitakiharibu sasa hivi ujue, kitaharibika ujue hapo. Nitakuharibuni yani sasa hivi kitaharibika hichi kijiwe hichi. Tutavurugana hapa.
Sasa mwanetu,
Kama Chautamu maana namtaka mimi sio nyie, sawa?
Eh?
Yaani hapa kutaharibika kijiwe hichi. Kitaharibika sasa hivi ujue.
Aliko kwa vipi nyie?
sasa mwanangu haribu kijiwe kwa sababu ya Chautamu. Wewe Chautamu au umepiga bismillah mwenzetu?
Unaona?
Maana tukuelewe eti Chautamu.
Unaona muelewa yule?
Mimi simuelewi, ndio maana naona mambo yake mageni huyu. Mambo yake naona mageni.
Wewe Chautamu kila mtu kamaliza hapa kijijini, hata wewe mwenyewe umepita, mimi Kasolo mwanetu tu yani.
Yaani baba kasoro huyu. Au utakuwa anapiga miguu yote.
Yule unajua kuna kitu kimoja.
Inawezekana.
Yule itakuwa yule kaanza na bismillah yule. Na ndio maana kanogea sana Chautamu kapagawa na Chautamu.
Ilekana mimi nimepita nini sijamuelewa. Ilekana yeye tu siku moja na tembea naye sasa. Vipi mpango wetu?
Mpango wetu ule kama kawaida. Na Taivan Dingiteni yupo njiani anakuja.
Anakuja hapa.
Kwa nini asije sasa? Yaani anaitia hapa anaitia. Leo bosi wangu anakuja. Yaani hata soda leo nitakunywa leo.
Ah, wewe unasema tuche tutakaa vizuri.
Yaani lazima soda nitakunywa. Yaani bosi leo anaingia. Yaani lazima aingie.
Ah, kama hivyo kweli bwana. Bora hata hiyo sogea lenyewe hili.
Huko unanipeleka wapi sasa ndugu yangu?
Sasa hivi tupo huku sehemu mpya. Huko kwa zamani sasa hivi hatupo huko.
Mwanangu, mimi nilizoea unanipeleka huko kwenye mabanda banda kule.
Huko tushahama ndugu yangu, sasa hivi tupo kwenye baa mpya huko kwa Masamba.
Ah bwana.
Vipi kaka, habari za mjini, habari za majukumu, habari za kazi?
Huko bwana Mungu anajali hao.
Ndio.
Unajua sisi bwana kule mkoani tunafanya kazi, tunafanya kazi kwa ugumu sana.
Ndio.
Sasa ikitokea siku moja moja ndio maana kama hivi nikipata mizunguko ya kuja huku na kupitia hapa ili mradi tu enjoy. Unajua haya maisha haya ni magumu sana.
Ni kweli kaka. Maana hata sisi wenyewe kunapitia changamoto, lakini kama hivi unavyokuja kaka, nakuwa nafurahi sana na enjoy. Najua kangu unanijali sana ukija.
Yaani usiwe na taabu kwa sababu mimi leo nipo na inawezekana na kesho nikawepo hapa, ila by kesho kutwa inawezekana nikaelekea ambapo ninapoenda kwa sababu kuna mradi huku nimegawa nasimamia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya kazi kule. Sasa natakiwa nikawaangalie na nikawape mafao yao. Alafu huu umesema nani Masamba? Wewe naona mji unakuwa sasa hivi.
Kwa Masamba huku bwana. Yaani unakuwa sana. Yaani hata Kilimani yetu inakuwa ipo imara sasa.
Ile bisikali gani hiyo ndugu yangu?
Hapa hapa Kilimani.
Kilimani anapatikana watu kama wale.
Yule Chautamu. Yaani Kilimani nzima hii hakuna sehemu njua Chautamu. Yaani ukisikia Chautamu ndo yule.
Ah, sasa ndugu yangu, unajua mimi leo nipo hapa.
Ndio.
Sasa sijui tunafanyaje maana yule unajua
Yaani umesikia kaka? Mizali umekuja, akaribiki kitu. Yaani yule unampata yani.
yaani hapo mimi ndo napopendaga nikionana na wewe. Unajua wewe rafiki yangu umejanjaruka sababu kuna watoto wengine kwa sababu wanakashamba wajinga wajinga. Umejanjaruka vitu vile ndo nataka tuwe na vizizi. Hela tunazo tunatumia nini sasa?
Basi wewe niachie mimi. Yaani kila kitu mimi nitamaliza na mambo ataenda.
Na vitu kama vile hata kama anataka ng'ombe tunamchinjia tu kwa sababu hivi vitu si vya kawaida wewe.
Mimi nakubali. Chautamu.
Unasemaje?
Mambo.
Poa, niambie.
Poa mzima.
Mzima.
Tangu muda nilikuwa nakufuatilia mpaka kuja kukua hapa.
Kinasi, nakujua vizuri wewe. Vipi, una yale yale au mengine?
Achana nao hizo habari zangu mimi. Hata kama unanijua mimi, hawa shapita.
Ehe, haya, sema basi.
Mimi kuna rafiki yangu kalewa mzigo, alafu sasa mtu wa serikali ana hela. Yaani ana hela hatari yani.
Sinta. Sinta.
Bye. Karibu.
Haya, asante.
Vipi hali?
Safi mzima. Na mazungumzo naye.
Karibu.
Haya, asante.
Niambie vipi nyumbani?
Fresh. Sasa Sinta, mimi nilikuwa na ombi moja kutoka kwako. Hem, jaribu kuongea naye Chautamu kidogo, aache yale mambo yake.
Nijaribu kuongea naye na maana nataka kumpa kazi au achane na mambo hayo kama kivipi? Sababu yeye ndo kazi yake ile, ndio inamuingizia kipato. Wewe unapofikiri akishaachana na kazi ile au akiachana na mambo yale, unaweza ukamtafutia maisha yule.
Kinasi bwana. Wewe mwenyewe unajijua ulivyo mgaigai. Tena saizi unataka kunitafutia mtu mgaigai kama wewe.
Kuhusu pesa, yani ana pesa hatari. Alafu ni mtu wa serikali yani, hana shida ndogo ndogo, hata ukitaka 800,000 anakupa.
Na sasa sikia, kama hela mzigo upo. Na yeye kama ulivyosema anataka ale mambo yetu 100,000. Si laki, bei yake unaijua lakini.
Nilipokuambia hivyo nina maana. Nataka nimuoe, ndio maana nakwambia kaa naye chini uongee naye.
Unataka kuoa?
Hey.
Una shida ya mwanamke wa kuoa. Yaani wewe umetafuta Kilimani mzima, umeona mwanamke Chautamu. Mtu mwenye jina lake tulinajionesha ni mtu wa aina gani?
Sinta, kama nilivyokuambia, kaa naye chini, ongea naye. Anaweza akakuelewa kwa sababu ni rafiki yake wa muda mrefu, toka nitoke, toka utoto. Anaweza akakuelewa.
Kuhusu 100,000 sio tatizo. Yaani ukitaka hata 300,000, 400,000, hata milioni, huyo jamani ana hela. Yaani kwenye mambo ya serikali, yani pesa hizi za kutumia tu. Wewe ukosi.
Basi sawa, sikia. Kama uhakika wewe namba yangu unayo, utanipigia simu Mimi nitatoka nyumbani, ila hakikisha rafiki yako asiwe mbabaifu kama wewe. Sitaki ujinga.
Sio mgaigai bwana, mimi namwamini. Yaani mimi namwamini kuhusu habari zangu mimi si nini, zile zishapita hizo.
Aya sawa, basi utanipigia. Ngoja nifike nyumbani kwanza.
Basi poa.
Haya poa, baadaye.
Ah, Chautamu wewe.
Niambie.
Naona mambo sio mabaya.
Sina baya.
Mimi kuongea naye? Huyo mjomba wake kaongea naye sio mara moja sio mara mbili kashindwa. Ndio niongee naye mimi? Unataka tugombane tena jamani? Mimi siwezi. Kama ukitaka ongea naye wewe mwenyewe. Sipo tayari mimi kugombana na rafiki yangu kwa sababu ya masuala haya.
Sinta, jaribu kuongea naye atakuelewa.
Sawa, nitajaribu. Kwa vile umelihitaji, nitajaribu.
Haya. Haya poa, baadaye.
Karibu.
Asante mambo.
Safi, mambo vipi?
Fresh mzima.
Ah, fresh. Karibu.
Haya.
Vipi?
Ah, fresh mambo mengine.
Safi, joto ni zinguo nini?
Ah, nizingue vipi? Kwa nini naisikia nimechelewa?
Kweli?
Eh.
Na joto la humu.
Yaani ningejua toka mwanzo. Si ningemwambia yani akachukua gesti hata kule Rugwe.
Mambo.
Gesti yenyewe imepoa hata ieleweki.
Hilo kweli, lakini sasa kwa sababu mwenyewe na haraka haraka zangu nikaona hapa nilipopata chumba ndo kunatosha hapa, kwa sababu na haraka, maana kuna mzigo ambao nataka nipeleke kwenye miradi, kuna mradi mmoja na nimekabidhiwa hapo.
Haraka gani bwana?
Kwa hiyo na pesa za watu za kulipa lipa mishahara na nini, inabidi niende huko, ndio maana nikasema basi nitie kwanza yule. Tukae hapa tu enjoy, alafu mambo mengine yatafuata.
Ah, sawa eh. Niambie kwa hiyo tunafanya.
Hapa ngoja kwanza nijimwagie maji kwa sababu toka nishuke kwenye gari sijajimwagia maji. Kwa hiyo nimekuja hapa nilijisana nacheza game nini?
Eh, nawe kujimwagia maji sina nini, muda unazidi kwenda. Nikajua tu tunapiga tunasepa.
Hamna, si unajua si watu wenyewe mambo majasho jasho nayo sio mazuri katika mambo yale.
Ah, poa basi kajimwagie chapo tumalizane.
Sawa, haina shida. Haina shida basi. Unajua nilipokuona pale nilipagawa sana.
Ameniambia mimi niko hata sina nini muda na nyinyi tu nimepita nikaona watu wamekaa, kwa hiyo sikuwa makini sana.
Da, kweli eh? Basi sawa, haina shida tu pamoja.
Ah, karibu Kilimani kwetu. Tupo kina Chautamu.
Ah, ndio hivyo. Hivyo eh? Niambiwa habari zako.
Mungu. Nakwambia wewe wiki nani?
Akaniambia
Ah, yule naye mwingi wa habari.
lakini
Sawa hapo.
basi wewe ni maji, unajua gesi za shamba hizi maji mpaka nje.
Mimi nakusubiri wewe tu, muda nao mali.